بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح، nayo ni mukhtasar صحيح البخاري للإمام العلامة زين الدين أحمد بن أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله. Tuliahidi kuwa darsa ya leo ya dhuhuri tutasoma baadhi ya ahadith huku tukiwa tuendelea na kitabu saum. Tulimalizia hadithi ya Aisha radhiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. حديث نوفواته. قال رحمه الله: عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضي عنها؟ قال: نعم، فدين الله أحق أن يقضى. يحكي ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر. Ibn Abbas radhiallahu anhuma aeleza tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuja bwana mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna ummi matat, hakika mama yangu amefariki, wa alaiha saumu shahrin, na ilikuwa juu yake kufunga saumu ya mwezi mmoja. Aywa fi dhimmatiha saumu shahrin wajibin alaiha lam tasumhu, katika dhimma yake kuna saumu ya mwezi mzima ya wajib ambayo hakuifunga. Yuhtamal annahu min Ramadan au ghairihi, na hapa kuna ihtimal ya kuwa huu mwezi mzima ni mwezi wa Ramadhani au ni wajibu nyingine ambao ni ya nadhra. Wasahihu kama dhakarna annahu sawmu nadhrin, wallahu a'lam. Na qaul sahih wallahu a'lam ni kuwa somu inayokusudiwa hapa ni somu ya nadhra, kwa kujengea kuwa kauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni kuwa anayefariki akawacha katika somu za Ramadhani, basi badala ya kufungiwa atalishwa maskini mmoja katika kila siku moja. Hii ndiyo kauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Na yeye ndiye mpokezi wa hadithi hii. Kwa hivyo yeye alifahamu zaidi kile alichokupokea kuliko mtu yote mwingine. Na haya tumeyazungumzia katika darsa ya leo baada al-fajr. Qawluhu afa aqdhihi anha, ay hal yujzi'u al-qada'u anha, wa hal idha sumtu badalan anha yanfa'uha dhalika ويسقط عنها الصوم الذي لم تصمه. Maana je, nikimkidhia ile somo yake nikafunga badala yake itatosheleza kwa mimi kumfungia? Itamfaa pamoja na kuwa yeye ashafariki na ile somo uwajibu wake utaanguka kwake yeye wakati wa kuwa hakufunga yeye, mimi nitamfungia? Qala na'am. Mtume sallam akamjibu na'am, ndiyo. Iqdi anha sawmaha, bimaana kidhi somo ya mama yako. Fa innaka in fa'alta dhalika saqata anha, ukifanya hivyo itaanguka ile somo ya nadhir ambayo ilikuwa ni wajib juu ya mama yako. ثم ضرب له النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك مثلا بالدين وقضائه عن الميت. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigia mfano. Mfano aliyompigia ni wa deni na kumlipia maiti deni. Faqala lahu, kamwambia fadainullahi ahqqu an yuqda, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa. Ay idha kana dainu nnas yumkinu qada'uhu wa yujzi 'anil mayyit fadainu Allah alladhi huwa sawmu an-nadhr aula bilqada'i wa qabulihi. Bimaana ikiwa deni la watu waweza kumlipia maiti na ikamtosheleza yule maiti, basi jua kuwa deni la Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni somo ile ya nadhra ni aula kulipwa na kukubaliwa. Fi alhadithi alhirsu ala alwafa'i bihuquqi Allah ta'ala. Katika hadithi hii tupata faida pupa ya kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kulipa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa birru alwalidaini ba'da mamatihima, na kuwafanyia wema wazazi wawili hata baada ya wao kufariki, kama huyu bwana alivyomfanyia mama yake. قال رحمه الله تعالى: حديث ابن أبي أوفى وقول النبي صلى الله عليه وسلم له انزل فاجدح لنا تقدم قريبا. وقال في هذه الرواية: إذا رأيتم الليل أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم، وأشار بإصبعه قبل المشرق. سبق أن شرحنا هذا الحديث فارجع إليه. Huko nyuma katika hadithi ya 950 tumeisherehesha hii hadithi, hakuna haja tena ya kurejelea, ni ile ile. قال رحمه الله: عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. يحكي سهل بن سعد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، سهل بن سعد رضي الله عنهما Aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innahu la yazalu an-nasu bikhairin, kuwa watu hawatawacha kuwa katika khairi, wataendelea watu kuwa katika khairi. Ay la yazalu almuslimuna ala khairin wa haqqin wa hudan min Allah mutamassikina bisunnati nabiyihim waqifina 'inda hududihi ghayra mubaddilina wala mughayyirin. Hawatawacha waislamu kuwa katika khairi na haki na uongofu kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Hawatawacha kuwa katika hali ya kushikamana na sunna ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam na kusimama katika mipaka ya Allah aliyowekea pasi na kubadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watakuwa wamebakia katika khairi ma ajjalu alfitra, ay ajilu biliftari min sawmihim inda ghurubi shamsi yawmihim mubasharatan, maadamu watakuwa ni wenye kufanya upesi katika kufuturu kutokamana na saumu zao jua linapotua katika mchana wao wanaofunga mubasharatan, pale pale jua linapotua wafuturu. Lima fi dhalika min almubadarati ila qabuli ar-rukhsati min Allah ta'ala, kwa sababu katika kufanya upesi kufuturu kuna alama ya kuwa mtu ana haraka katika kuikubali rukhsa aliyopewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ili umma ubakie katika kheri ni wabaki katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiwacha sunna ya Mtume sallam, wallahi wataingia katika shari. Kwa si katika jambo hili peke yake, bali katika kila sunna ya Mtume sallam. Ili huu umma ubakie katika khairi na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ubakie katika haki, ni kwa sharti wabakie katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili huu umma ubakie katika khairi ya kubakia katika dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni wabakie katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo watakuwa ni wenye kubadilisha yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي الحديث تعجيل الفطر عند تحقق غروب الشمس مباشرة. Na hapa katika hadithi hii tupata faida kufanya upesi katika kufuturu pindi tu mtu anapohakiki kuwa jua limetua mubasharatan. Na hapa tuona wazi kuwa adhana ya magharibi sio sababu ya pekee ya kukuonyesha wewe kuwa wakati wa magharibi umefikia, bali hata kwa kuona lile jua limetua yatosheleza kwa wewe kufungua somo yako. Bimaana sio wajibu kwa mtu kuwa ni lazima asikie adhana ya maghrib ndio afuturu, la, bali wakati wote anapohakiki kuwa jua kweli limetua ni wajibu kukimbilia katika kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuturu katika hali kama hili. Au tuweza kusema yapendekezwa katika hali kama hii kufanya upesi katika kufuata sunna ya Mtume sallam ya kufanya upesi katika kufuturu. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano adhana itachelewa zaidi baada ya jua kutua, ana haki Muislamu kufuturu katika hali kama ile, wala hakuna mafungamano hapa kuwa lazima adhana ndiyo kuwe na iftar, la, bali yule mwenye kuadhini mwanzo ufuturu kisha ndio akaadhini wakati yeye kusikia adhana, sio?
Kwa hivyo kufuturu ni jua kutua. Linapotua lile jua, magharibi imeingia, ni sunna kufanya upesi katika kufuturu ili umma ubakie katika kheri. Lialla yuzadu fi nahari min al-layl, na hii ni iwe sababu yake ni kuwa isizidishwe ule mchana ndani ya usiku. Bimaana maadamu usiku ushaingia kusha, na usiku huingia kwa kutua kwa jua. Waliannahu arfaqu bisaim, kule kufanya upesi kufuturu ndio usahali zaidi na wepesi zaidi kwa mwenye kufunga. Wa aqwa fi qabuli rukhsati, na ndio kwenye nguvu zaidi katika kukubali rukhsa Allah aliyotupa. Wa shukr an-ni'ma, na kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفيه بركة اتباع السنة وبقاء الخير في الناس بسبب اتباعهم للسنة. Na hapa pia tupata faida ya baraka ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kubakia watu katika kheri ni kwa sababu ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna fasada al-umur yataallaqu bitaghayyur as-sunnah, kuharibika kwa mambo kumefungamana na watu kubadilika katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna mukhalafata as-sunna fi dhalika kal'alami ala fasad al-umur, na watu kukhalifu sunna katika kule kutofanya haraka na upesi kufuturu ni alama ya kuharibika kwa mambo ya Waislamu. Na hili jambo utaliona leo wengi katika watu, wengi nasema katika watu, sio wote, utawaona daku walila haraka sana, bimaana hawacheleweshi kula daku kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. So kuna riwaya ya hadith, la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-sahur, hawatawacha watu kuwa katika kheri maadamu wafanye upesi katika kufuturu na kuchelewesha kula daku. Nahnu akasna, sisi tukageuza, tukafanya haraka kula daku, tukachelewa kufuturu. Faqalla fina alkhair, ile khairi ikapungua kwetu sisi. Wazada fina shar, na shari ikazidi kwetu sisi kwa kukhalifu hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza kusema sunna tu, na hii ndio lugha ambayo yatumika, sunna tu. Bali wacha ule kusema sunna tu, kuna watu wapiga vita hili jambo hili tunalizungumza, na liko wazi kabisa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, jambo hili ambalo liko katika Bukhari na Muslim wazi wazi, hakuja simama watu mpaka kwenye idhaa za redio kuzungumza na kusema kuwa hawa watu majahili waamrisha watu kufuturu jua linapotua. Mimi nashindwa, sijui kama tukichukua ile kikweli kuitana majahil, nani ataitwa jahil katika hawa watu wawili? Kuna siku moja niliwahi kusema kuwa sijaona mwana wa chuoni hapa Mombasa, sijaona mwana wa chuoni Mombasa. Kukapigwa kelele nyingi sana, hata wale wanaojinasibisha na sunna pia, hata ahli sunna, hakuna wanaovioni, ni tulab alilm wanaolingania katika sunna na kujibidiisha kuwakaribisha watu katika sunna za Mtume sallam. Lakini mtu anayeitwa alim hakuna Mombasa yetu, wala mtu asitudanganye mwana wa chuoni mkubwa. Nyinyi mwaelewa maana ya alim. Ngoja nikueleze mfano wa mtu kisha unionyeshe mfano wake hapa Mombasa. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, yule alim Nionyeshe mmoja kama mfano wake hapa Mombasa. Tuseme huyu mkubwa sana Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ama Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Hebu tuonesheni mmoja tu huku kwetu huku, hata kwa kidogo kidogo akaribia kuitwa mwana wa chuoni kwenye safu za hao watu. Inawezekana kweli? Sasa huku kuitana majahil kunani? Kunani kumuita mwenzako wewe jahil kwenye redio, idhaa moja ya redio hapa ikazungumzwa hivi, yakazungumzwa maneno ya kipuzi kuwa hawa wanaosomesha hata juzu amma hawajahifadhi, maneno kama haya kejeli. Lakini sisi turudi pale pale kusema kuwa ikiwa mtafikia kusema wenzenu majahil, mtaumbuka, kwa sababu kwa hiyo Qur'ani mwajua nani wanaojua zaidi kuisoma hiyo Qur'ani mnaoitaja, na kwa elimu wajulikana nani ambao wasomesha ilmu na nani wanaofanya mchezo na hii dini. Hawa wanaofanya mzaha na hii dini, wakati umma uko na njaa na ilmu, umma watu wafa katika jahal na shirk na bid'a, watu wamekaa kimya, watu wakasimama kuwasomesha watu sunna, kuwasomesha watu tauhid, kuwatahadharisha kutokana na bid'a na shirk. Asimame mtu aseme yule jahili yule, ramatni bidaiha wansallat. Warabu wanamsema sema ramatni bidaiha wansallat, kile unachomtupia mwenzako unacho mwenyewe. Kile kidole kimoja unaokinyoshea kwa watu wa sunna, kuna vinne vya kuelekea wewe. Sasa jiangalie vizuri. Kwa hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikifikia wakati pia hili jambo watu watasimama kidete kulipinga, ndio mujue ile shari iliyoko kwa baadhi ya watu kwa sababu ya kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunataka kheri, wallahi kheri iko katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kheri isipokuwa ametuongoza tuifuate. Tunataka shari, basi tukhalifu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile shari tutaiona na bado hatujaona kitu. Wallahu almusta'an. Huu ni mfano mmoja wa sunna ambao watu wakiifuata wataiona kheri. Leo tulalamika kuwa mbona hatuna nusra sisi, mbona sisi ni madhaifu. Ukiangalia chanzo na sababu kubwa ambayo watu wengi hawaioni ni kuacha yale aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyatabikisha katika maisha yetu. Ndio Mtume sallam aliposema katika ile hadithi ya kueleza chanzo cha udhaifu wa umma na udhalilifu wa umma, akasema la yanzi'uhu sallatallahu alaihim dhullan la yanzi'uhu, hawaondolei huo udhalilifu hatta yarji'u ila dinihi, mpaka watakaporejea katika dini yao. Siku ile watu watakubali kurudi katika dini ya Allah, basi izza itakuja. Na kurudi katika dini ya Allah ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usidharau chochote katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usidharau kile unachoweza kufanya, fanya. Kile ambacho kimekushinda, fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lakini usishindwe na jambo kulifanya ukaanza kulikejeli na kulizungumza vibaya wakati aliyelisema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la kushangaza ni kule kukosa ghera. Yani lau kama kwa mfano mmoja wetu akazungumziwa yeye, basi aweza kuwa kamoto kwa hasira. Lakini hapa kwafanyiwa kejeli hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hata habari hawana, wala nyoyo zao hazitikisiki kwa ghadhabu kuwa yazungumzwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anayekusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitawapa mfano mmoja nimalizie. Ilikuwa makusudio nisome na hadithi moja tena, kinaona wakati umesonga. Wakati huo huo ilivyokuwa watu wa sunna wakisomesha hii sunna, Na waking'ang'ana na watu wa bid'a wakipinga hili jambo, wamekuja watu wanaojinasibisha na sunna pia wao. So sisi pia watu wa sunna, wakawa wana kongamano ulifanya pale uwanda wa Makadara. Mmoja uwanda wa Makadara ilikuwa kila Ramadhani pale kukifanywa kama kongamano la kuzungumziwa yale yanayofungamana na mwezi wa Ramadhani. Kisha likaulizwa swali lafungamana na hii hadithi leo tulioisoma sasa hivi kuhusu kuwa jua likitua twaweza kufuturu kabla ya adhana kuadhiniwa. Jamaa akajibu kwa kejeli, kwa madharau tu. Yule bwana aliyeuliza lile swali ndio amenieleza hiki kisa, yani yule muulizaji yule sahibi yangu mmoja kamwambia kuna hadithi ya Abdullah bin Abi Aufa katika mojawapo wa riwaya zake ni kwa huyu sahaba sema, lau kama mmoja wetu angepanda juu ya ngamia angeliliona lile jua, na Mtume sallama amefuturu. Wasemaje kuhusu hadithi hiyo? Akasema kwa kejeli, itabidi tutafute ngamia Mombasa tuwaweke, kisha tupande juu ya ngamia tukitafuta jua. Maneno kama hayo. Kisha umma pale waliohudhuria wakaanza kucheka. Hawajui wacheka nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yadhhakun. Wallahi ile limetokea hapa Mombasa, hapa Makadara. Ile bwana ni ami, jazakallahu khairan, faghadhiba, akakasirika na lile jawabu lilotolewa dhidi ya hadithi ya Mtume sallam. Akamwambia yule bwana, umemaliza bwana, wewe hukunijibu swali, wewe ulikuwa unataka kufurahisha wanawake, sababu kuna wanawake wamehudhuria, waonyesha wewe shekhe lover boy, umekuja kuwafurahisha wanawake, basi washafurahi. Ikiwa lengo lako lilikuwa kuwafurahisha wanawake katika kufanya istihza na dini ya Allah na sunna ya Mtume sallam, na hao ndio wale wanaonyosha vidole wakisema wale majahil, fakabbiru ani da'wati arba'an. Ikiwa hao ndio walinganizi wa Mombasa wanaopewa maredio kuzungumza, basi tupige takbira nne kwa da'wa. Hakuna da'wa ikiwa hao ndio maduati wanaofanya istihza na sunna Mtume sallam. Sasa wakisimama walio na ghera na sunna ya Mtume sallam wakajibu, vidole vya nyosho kwamba waona wale wasengenya watu wale kazi yao kuzungumza watu tu, na wale kazi yao kumzungumza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumzungumza Mtume Muhammad sallam ukatarajia sisi tukunyamazie, tufunge mkono hivi tukuangalie tu hivi, labda tufe. Lakini hawezi zungumza Mtume Muhammad sallam akafanywa istihza na kejeli, kisha na wewe ukakaa ukanyamaza. Anta shaytanun akhras, utageuka kuwa wewe ni shetani bubu, huna ghera, bali utaitwa dayuth, una diatha juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na udayuth huu ni mbaya zaidi kuliko ule udayuthi wa mtu kutoona vibaya kwa shari na uovu unaofanyika kwa mke wake ama dada yake ama mtu wake wa karibu katika wanawake. Hakuna udayuthi mbaya kama udayuth katika dini ya Allah. Mtu akaona dini ya Allah yachafuliwa alafu hana ghera, maa salama. Kwa hiyo hii ni sunna ya Mtume sallam, na maneno ya wanaovyuoni yako wazi katika kufuata sunna hii ya Mtume sallam. Asiiwache Muislamu kwa maneno yanayofanya kejeli, wache wafanye kejeli maadamu una nas, qala Allah qala rasulu, alhamdulillah, fuata na uko katika haki na Allah atakunusuru kwa hilo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.